Audio Jungle. Audio Jungle.
Shalom. Shalom ndugu zangu, Bwana wabariki sana. Ninawapenda sana wapendwa, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu katika safari ambao tuko sote katika safari hii ngumu ya kwenda mbinguni. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Unajua safari yetu hii ni safari nzito, ni safari ngumu. Ukristo sio jambo rahisi. Ukristo ni jambo ambalo linaomba kujitolea sana tena sana. Ukristo ni jambo ambalo linaomba uwe na msimamo thabiti na uwe na uamuzi kamili katika yale unayoyataka kuyatenda. Sababu Ukristo ni kujikana maisha, ni kujikana katika mapenzi ya mwili na tuko na mwili duniani na mwili una mapenzi yake, mwili una tamaa zake. Sasa Ukristo ni kukana hizo tamaa za mwili ili kwamba utende mapenzi ya Roho. Sasa na hapo ndo kuna vita vizito katika Ukristo. Mwili unataka ya kwake, roho inataka ya kwake, na wewe mtu nafsi uko pale. Sasa hujui uelekee upande upi. Je, uelekee kwa roho au uelekee kwa mwili? Na Ukristo unakuja unakwambia pinga matendo ya mwili, kubali matendo ya roho. Na unaona uongozi wa roho daima unapingana na matakwa ya mwili. Sasa hapo ndo kuna uzito mgumu sana katika Ukristo. Nikupe mfano tu. Unafanya kazi kwenye kampuni, kuna mahali fulani ukipiga dili unapata $20,000. Na unajua kabisa dili hii ni mbaya, ni ya wizi. Roho inakwambia usipige hilo dili, ukipiga hiyo dili utaenda kuzimu. Mwili unakwambia piga hiyo dili umalize mjengo. Ukipiga hiyo dili $20,000 utamalizia nyumba yako kuijenga. Hapo ndo vita vinaanza. Ndo shida na vita vya Ukristo. Hivyo sema amen. Una haja umalize mjengo. Dili iko hapo kabisa inajileta. Alafu shetani analetaga opportunities nyingi sana ambazo nzuri sana, ukizigonga hivi vizuri hela zinaingia. Lakini Roho wa Bwana anakuambia usifanye hivyo. Ukifanya hivyo wewe ni mwizi, na wizi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Utawezaje kutengeneza hilo jambo? Hayo ndo magumu na matatizo tunayokumbana nayo katika maisha ya Ukristo. Mengine, mtu anafanya dhambi, ile dhambi inakokota msululu wa mambo mengi sana. Sasa akitaka kuitengeneza, anakuja kugundua kwamba akitengeneza hiyo dhambi ataharibu mambo mengi sana ambayo yalisimama kwa ule uongo. Inakuwa vigumu kutengeneza. Kwa mfano, shida hizi ndo matatizo ya wanadamu haya. Kuna mtu mmoja alikwenda Ulaya kwa uongo, alidanganya ili aende Ulaya. Yaani wakati anatafuta means ya kwenda Ulaya alidanganya, akasema mambo ambayo sio kweli. Akadanganya, mimi hivi Kongo waliniua, wakataka kuniua nini, walinipiga visu nikapona chupuchupu, nikaenda serikalini. Akadanganya, akasema uongo mtupu. Watu wakakubali ule uongo, akaenda Ulaya kupitia ule uongo. Sikia hiyo kesi, eh? Amefika Ulaya, neno la Bwana linamhukumu. Anajikuta yeye ni muongo, alidanganya. Anataka atengeneze. Kwa kutengeneza hilo swala, lazima aanze kwanza kwa wakuu viongozi wa UNHCR. Awaambie wale watu wa UN waliomtoa kambini kumpeleka Ulaya kwa uongo. Awaambie ya kwamba jamani, mimi niliyoyasema kule kambini ili mnilete Ulaya ulikuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo naomba mnisamehe kwa ule uongo. Akikaa chini anapiga hesabu. Nikiambia hawa watu wa UN kwamba nilisema uongo waliponileta huku Ulaya, watanirudisha Kongo, watanirudisha kambini, na mimi sitaki kurudi tena Afrika. Nifanyeje? Nitengeneze nisitengeneze? Na kutengeneza kuzuri lazima niende kwa ule niliyemdanganya. Na nilidanganya UNHCR, ofisi yao iko hapa Marekani. Nikienda kuwaomba msamaha watanirudisha Afrika, watasema mimi ni muongo, mimi sistahili na rekodi yangu itakuwa mbaya. Sasa nifanyeje? Mwili unamwambia ye, usitengeneze hilo. Ukitengeneza hilo wewe utarudishwa Afrika. Roho inamwambia nenda ukatengeneze, otherwise ukifa utaenda kuzimu. Ona uzito wa safari tulio nayo. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, ninawashukuru sana wote ambao wamekubali kufuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao na kuingia katika safari hii nzito, safari hii nyeti. Bwana wabariki sana na karibuni, karibuni katika ibada letu.
Leo kuna kitu ambacho tutaongea. Amen, amen. Leo kuna kitu ambacho tutaongea ambalo ni swala nyeti sana. Na hili swala si swala lingine ila ni swala la ndoa. Leo tutaongea kuhusu swala la ndoa. Somo la leo ni linaitwa hivi: nafasi ya mwanamke katika ndoa. Nafasi ya mwanamke katika ndoa. Mwanamke ana nafasi gani katika ndoa? Mwanamke ana nafasi ipi katika ndoa? Kwa hiyo mama ambaye unanisikiliza, ambaye umeolewa, naomba uwe makini kwa kusikiliza hili, sababu hili neno, lengo kubwa ya hili neno ni kukuweka uwe mwanamke nafasi yako. Binti ambaye hujaolewa pia naomba usikilize hili, sababu mwishowe utaolewa. Utakaposikiliza hili, ukienda nyumbani kwako kwa mme wako, hili litakusaidia kujua nafasi yako katika ndoa yako. Wewe ambaye umeachana na mme wako, naomba usikilize hili pia, sababu hili litakusaidia kujua kwamba kuachana kwenu nani alikuwa katika makosa. Kama ukijikuta ni wewe ulikuwa makosani, basi rudi kwa mme wako, sababu hili litakusaidia kutambua na kuelewa kinagaubaga nafasi yako katika ndoa yako. Na nyinyi wanaume pia ambao mmeoa na ambao hamjaoa, msikilize hili neno, sababu hili litawasaidia kwa nyinyi wanaume ambao mmeshaoa kujua na nafasi za wake zenu na kujua jinsi gani ya kuwasaidia kulingana na neno. Mke wangu, nafasi yako ni hii, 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 kulingana na neno. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kusaidia mke wako na kumrudisha kwenye maandiko. Na ambao hamjaoa, wanaume ambao hamjaoa, hili pia litawasaidia, sababu wakati mtakapooa mtakuja kuambia wake zenu na kuwaweka chini, sikiliza mke wangu, nimekuoa, maandiko yanasema hivi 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 kuhusu nafasi yako wewe katika ndoa. Kwa hiyo leo tunaongea tu kuhusu nafasi ya wanawake peke yake katika ndoa. Sema amen. Na nafasi za wanawake ni nyingi sana katika ndoa, lakini leo tutagusia zile kubwa kubwa kama tatu tu basi, na tutaishia hapo. Na hizi tatu mwanamke akizitii, basi amemaliza kila kitu na ataishi vizuri. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa ya kwanza katika maandiko. Na katika hiyo ndoa yake ya kwanza Mungu akaweka kila mtu nafasi yake. Sema amen. Kama tuna matatizo mengi sana leo katika ndoa zetu, ni kwa sababu watu hawataki kukaa nafasi zao. Mungu ameumba mwanadamu ili kwamba akae nafasi yake inayomstahili. Jifunze tu kwako wewe mwanadamu wa kawaida. Macho yako nafasi yake, pua iko nafasi yake, masikio yana nafasi yake, kinywa kina nafasi yake. Na hivyo vitu vyote vinafanya kazi salama vikiwa nafasi zao. Na hapo ndo mtu anaonekana ni mtu wa kawaida. Embu just imagine kama macho yangekuwa nafasi ya pua, na pua ichukue nafasi ya macho, na kinywa kichukue nafasi ya masikio. Huyu angekuwa mtu wa aina gani? Angekuwa ni zombi. Zombi. Watu wangelalamika wanasema zombi inapita. Sasa ndivyo ilivyo pia katika masuala ya ndoa. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na ameweka kila mtu nafasi yake. Kwa hiyo mwanamke akikaa nafasi yake katika ndoa, hiyo ndoa iko salama. Sema amen. Kwa hiyo Mungu amempa mwanamke nafasi yake na mwanamume pia nafasi yake. Kwa hiyo matatizo mengi katika ndoa yanatokea vipi? Yanatokea pale mwanamke asipokaa nafasi yake. Lakini mwanamke akikaa nafasi yake kwenye ndoa au katika maisha ya ndoa, mwanamke anakaa nafasi yake, mwanamume anakaa nafasi yake, hakuna tatizo hata moja katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa itakuwa vizuri, itakuwa salama na itakuwa nzuri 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 sana. Sema amen. Kwa hiyo ndio maana leo kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu tutaongelea hili, nafasi ya mwanamke katika ndoa. Mama, nafasi yako wewe katika ndoa yako ni ipi? Sema amen. Haleluya. Amen, amen. Mungu ndiye aliyebariki ndoa ya kwanza katika shamba la Edeni. Ni yeye alikuwa mchungaji, ni yeye alikuwa baba mtoto, ni yeye alikuwa mama mtoto, ni yeye alikuwa mshauri, mdhamini, ni yeye alikuwa kondoo wa kusikiliza, ni yeye alikuwa shemasi, ni yeye alikuwa kila kitu. Kwa hiyo Mungu ndiye alikuwa kila kitu na akabariki ndoa ya kwanza katika shamba la Edeni. Hapo ndipo ambapo ndoa ilianza kubarikiwa. Ina maana ndoa ni ya katika nyumba ya Mungu. Ndoa sio ya serikali, hapana. Ndoa ni ya nyumbani mwa Mungu.
Ina maana ndoa inabarikiwa kanisani. Sasa serikalini tunaenda ili kupata vibali tuishi kama mme na mke kulingana na sheria. Lakini ukweli wa ndoa ni kwamba ndoa iko ya nyumbani kwa Mungu. Ndio maana ndoa hata waende serikalini, wasipokuja kubarikiwa kanisani, mbele ya kanisa, hiyo sio ndoa halali. Ndoa halali ni ile ambayo imebarikiwa kanisani. Sawa, ni lazima uende serikalini pia. That is true. You must go there. Lazima uende serikalini, ndoa ikabarikiwe serikalini pia. Lakini isipobarikiwa kanisani mbele ya wachungaji, hiyo sio ndoa halali. Ndio maana ndoa yoyote ile lazima ikabarikiwe kanisani, ili kwamba msiishi kama wadhindi na washarati mbele za Mungu. Sema amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tutakavyoona leo. Hayo ndio maongezi ambayo tutakayoongea leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana atujalie ili kwamba tuyaone hayo kinagaubaga katika jina la Yesu Kristo. Na nafasi ya mwanamke katika ndoa. Sema amen. Mungu tumsome sasa alivyoanzisha ndoa ya kwanza katika shamba la Edeni. Tufungue Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Tufungue Biblia sote hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Biblia katika kitabu cha Mwanzo, fungua pamoja na mimi hapo Biblia yako pia. Jamani, tujifunze kuwa tunasoma Biblia. Hili ninarudilia karibia katika kila video kwa sababu tumekuja gundua Wakristo wengi wanaenda mpaka makanisani bila Biblia. Wengi sana. Yaani watu ni kama vile hawajali tena Biblia. No, please. Mkristo lazima uwe na Biblia. Lazima. Amen. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili na mstari wake wa 18 hadi mstari wa 24. Sikiliza, nataka nisome. Leo nitakuwa mrefu kidogo. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyo ni Mungu akasema, si vema mwanaume awe peke yake, lazima nimfanyie msaidizi ambaye atafanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina ya hao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Amen. Hii ndo ndoa ya kwanza. Mungu akamlaza Adamu, akampiga Adamu na usingizi mzito. Baadaye Mungu akatoa ubavu katika mbavu za Adamu. Hata hivyo mpaka sasa ukihesabia mbavu zetu huwaga hazienei. Kwa hiyo kila mke wa mtu wa kweli ni ubavu wake. Kila mke wa mtu wa kweli ni mwili wake, ni yeye mwenyewe. Amen. Ndio maana huwezi piga mke wako. Ukiona mtu anapiga mke wake, huyu mtu anajipiga mwenyewe. Ni ujinga mkubwa sana mwanamume kutusi mke wake au kumpiga mke wake au kumkosea mke wake adabu. Si sahihi. Ni kama unajitusi mwenyewe, ni kama unajitukana mwenyewe, sababu huyu alitoka katika ubavu wako, ni mke wako, lazima umheshimu, umpende kama unavyojipenda wewe. Ndivyo inavyosema Biblia. Umpende mke wako kama unavyojipenda, kama unavyoipenda nafsi yako, ndivyo umpende mke wako. So mke wako, it's a part of you. She's your flesh. You must love her, because if you don't love her, it means you don't love yourself. Katika sura 22, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Haleluya! Kwa hiyo Adamu akasema huyu sasa ataitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke, nao watakuwa mwili mmoja. Ndio maana mwanamke anaacha baba, mwanaume anaacha Baba na mama wanaambatana wote wawili. Biblia inasema wanakuwa mwili mmoja. Ni Mungu huyo akianzisha ndoa ya kwanza katika shamba la Edeni, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanza mstari wa 18 hadi mstari wa 24. Sema amen. Huyu Mungu alipoanzisha hiyo ndoa ya kwanza ambayo tunaona katika shamba la Edeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu hakuachilia hivyo tu, sababu hapo mwanzo katika shamba la Edeni mwanamke na mwanaume walikuwa sawa sawa, lakini Mungu akaja akaweka utaratibu baada ya mwanamke kuanguka. Aliyekosea katika shamba la Edeni ni mwanamke, sio mwanaume. Aliyekubali kudanganywa na nyoka, nyoka alimdanganya. My God, my Lord. Nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Haleluya. Kwa hiyo aliyedanganywa akadanganyika. Watu wazima si mnaelewa hicho Kiswahili? Eh? Mwanamke akisema mwanaume fulani alimdanganya, nimedanganyika na mwanaume fulani, you know what it means. Kwa hiyo aliyekubali kudanganyika si mwingine, ni dada yetu au mama yetu Hawa. Na baada ya mama yetu Hawa kudanganyika, kukawa utaratibu mpya. Amen. Mungu akafanyiza utaratibu mpya. Kabla tujafika, naomba sasa tusome hapo. Tuanze katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 2 hapo, tusome kwenye mstari wake wa 16. Mungu alipoumba ndugu yetu Adamu alimpatia neno. Sababu Mungu anajua njia pekee ya yeye kuwa sahihi na mwanadamu ni pale mwanadamu anapopewa neno lake na kuliishi. Katika kitabu cha Mwanzo, sababu huku ndo kuna chimbuko la dada yetu kudanganyika. Sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17. Mungu alimpa Adamu neno, sheria, shurti ya yale ambayo hapaswi kuyatenda. Hawa pia alikuwa hapo. Niliongea hilo video zilizopita. Sababu Hawa alikuwa ndani ya Adamu. Hawa na Adamu wote walikuwa mtu mmoja. Ina maana hapo mwanzo Adamu alikuwa na Hawa ndani yake, alafu Mungu akaja akawatenganisha. Ina maana alivyokuwa anaambiliwa Adamu, Hawa pia alikuwa anasikia. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu akampatia ndugu yetu Adamu, hakika utakufa ukila matunda hayo. Sema amen. Mungu hadanganyi. Mungu si kama mwanadamu. Anaposema ukila matunda ya huyo mti hakika utakufa. Kumbuka kulikuwa miti miwili, wa uzima na wa kujua mema na mabaya. Ila Mungu aliwakataza kwanza wasile huu wa kujua mema na mabaya, akijua ya kwamba ukila huu utakufa. Najiuliza kwa nini Adamu hakwenda akala matunda ya mti wa uzima ili kwamba angalau aishi, kuliko kukimbilia kula huu wa mema na mabaya ili tuje tufe bure tu. Sasa shida ilitokea wapi? Shida ilitokea sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Pale ambapo ndoa ya kwanza ilipata tatizo ni hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Na ndoa ya kwanza ilipata tatizo kivipi? Kwa kuenda kinyume ya neno la Mungu. Basi sikiliza hapa, naanza mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sikiliza uwerevu wa nyoka. Mungu aliwaambia wanaweza wakale matunda yote ya miti ya bustani, lakini wasile tunda la mti wa katikati, yaani wa kujua mema na mabaya. Lakini nyoka akageuza Kiswahili, sababu yeye ni mjanja. Sikiliza alivyosema nyoka, akasema hivi, Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Na hapa ndipo ambapo shida ilianza. Ndio maana tunakataza watu kusikiliza mahubiri ya nyoka. Mahubiri ya nyoka yako katika neno, lakini wanaligeuza kidogo. Hii ndio tatizo tulionao ya wahubiri wa nyoka leo. Huyu nyoka ni shetani. Nikisema wahubiri wa nyoka, maana yake wahubiri wa shetani. Shetani haendi mbali na neno, hapana. Anabaki hapo hapo kwenye neno, ila analigeuza kidogo. Sema amen. Mungu anasema wasile matunda yote ya, wasile tunda la mti wa kujua mema na mabaya. Nyoka anakuja anasema ati aliwaambia msile matunda yote. Do you see? Anageuza tu, ila iko pale pale kwenye neno. Ndivyo gisi shetani anavyohubiri Biblia. Anaigeuza Biblia, lakini akibaki pale pale kwenye neno, ila anageuza kidogo tu, ila pale pale, hageuzi eti aende mbali. Shetani hawezi kuja akakwambie iba, wewe ambaye ni Mkristo umeokoka. Hapana. Inabidi kuwa sana makini ili kumuelewa shetani. Shetani hawezi akaja akwambie fanya uzinzi na najua wewe umeokoka. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu anajua hili utalitambua haraka kwamba hiyo ni dhambi. Atakachokuja kufanya shetani, atakuja hapo hapo kwenye neno, anakuletea tafsiri mbovu. Ndio maana kazi ya shetani ni kuleta tafsiri mbaya ya neno, sababu hiyo ndo njia pekee ya kuua Umkristo. Na anaweza akakuingizia mengine ambayo hayako katika neno ili kwamba akuue. Ndivyo alivyoanza katika shamba la Edeni. Ndiyo method, technique ya shetani ni kubadili neno kidogo, sio lote, kidogo tu. Nafikiri umeona hapo. Na hapa ndipo tatizo lilipoanzia katika ndoa ya kwanza. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo 2:16 hadi 17 Bwana alisema utakufa hakika. Sikia hapo sasa, Mwanzo 3:4, nyoka anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. This is where the problem had started. Hakika hamtakufa, hakika hamtakufa, hakika. Na hapa kuna hakika mtakufa katika Mwanzo 2:16 17. Twende Mwanzo 2:16 17. Mwanzo 2:16 17. Hapa kuna hakika nyingine, sikiliza hapo. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Do you see? Mungu alisema hakika utakufa. Hakika. Shetani yeye akaja katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wangapi huu? Tuanze kwenye mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Anapinga hakika ya Mungu kwa hakika nyingine. Kwa nini shetani naye arudilii hili neno hakika hamtakufa, na Mungu ameshasema hakika mtakufa? Ndiyo mbinu za shetani. Anajua njia pekee ya kupotosha mtoto wa Mungu ni kumgeuzia maandiko, na ndiyo njia pekee ya kuharibu ndoa ni kuweka kila mtu asikae nafasi yake kulingana na maandiko.
Baba,
Eh? Sawa sawa, uende sasa. Sasa samahani kidogo, watoto hao wanasumbua sumbua. Sasa Ibilisi anakuja hapo hapo na anaharibu kila kitu, akikutoa kwenye nafasi yako kulingana na nini? Na maandiko. Kwa hiyo alivyotoa huyu dada yetu Hawa nafasi yake kulingana na maandiko, shida ikaja. This is where the problem had started. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Kutamanika kwa miti ya kutamanika ilikuwa mingi katika shamba la Edeni, lakini huu wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. My Jesus, this is where the problem has started. Wakafumbuliwa macho wote wawili. Si unaona? Ina maana shetani aliposema pale kwamba anajua siku mtakayokula mtafumbuliwa macho, alikuwa anasema kweli. Mkijua mema na mabaya, alisema kweli. Mkiwa kama yeye, alisema kweli.
Lakini akaongeza hakika hamtakufa, alisema uongo. Ndivyo shetani alivyo. Anaweza akaanze sentence vizuri, pale mwisho anaingiza kauongo. C'est comme ça que le diable travaille. Sema amen. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia uko wapi? Sababu Mungu alikuwa anawakuta katika neno. Sasa anakuja anaingia katika neno, hawaoni. Hawa watu wameenda wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ndio maana ukiota ndoto mara nyingi huko uchi, kuna jambo umekosea Mungu ambalo unapaswa utengeneze. Kuna mahali fulani mambo hayako vizuri. Adamu akaona niko uchi, ndio maana nikijificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sababu Mungu alijua tu Adamu ataanguka pale atakapokula matunda ya mti aliyoambiliwa na Mungu asiale. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Adamu akaangushia kosa kwa mwenye kosa. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ile ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mwanamke naye akaangushia kosa kwa mwenye kosa. Makosa yakaanza kufatana. Hapo inakuwa kesi sasa, mahakama, watu wanaanza kusamba kwenye mahakama. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nyoka alikuwa na miguu, sote tunajua hilo. Mungu akamnyang'anya miguu, nyoka akaanza kutembea kwa tumbo. Mungu anaposema kwa tumbo utakwenda, manake zamani hakukuwa anakwenda kwa tumbo, si ni hivyo jamani? Mungu alipomwambia nyoka kwa tumbo utakwenda, ina maana zamani hakukuwa anatembea kwa tumbo. Zamani alikuwa anatembea kwa miguu. Kwa hiyo Mungu akamuondoa miguu, akamwambia kwa tumbo utakwenda. Sasa huyu nyoka tunayeona leo ni nyoka wa baada ya laana. Na laana ilianzia wapi? Ilianzia hapo. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa huyo, utakuponda kichwa na wewe utamponda kisingino. Sema amen. Ina maana tunaona sote hapo kijumla ya kwamba tatizo la kwanza, ndoa ya kwanza ilipata matatizo baada ya wao kutokutii neno waliloambiliwa na Mungu. Na hilo neno ambalo hii ndoa ya kwanza hawakulitii na matatizo yakaja, liko mpaka leo. Kwa hiyo matatizo mengi tunayapata katika ndoa ni kutokutii mwanzilishi wa ndoa alivyosema. Ni aliyeanzisha ndoa yake ndiye anayejua jinsi gani ya kupangilia mambo. Na aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Kwa hiyo lazima tumsikie Mungu anasema nini kuhusu nafasi ya kila mtu katika ndoa. Watoto wana nafasi yao, baba ana nafasi yake, mama ana nafasi yake, na ni neno la Bwana limepanga nafasi ya kila mtu katika ndoa. Mtoto hawezi akachukua nafasi ya baba, mwana hawezi akachukua nafasi ya baba, binti hawezi akachukua nafasi ya mama, mama hawezi akachukua nafasi ya mme wake, mme hawezi akachukua nafasi ya mke wake. Kila mtu ana nafasi yake, and everyone must take his own place. So ikiwa ndoa ambayo kila mtu anakaa na nafasi yake, hiyo ndoa ina amani, haina matatizo, sababu kila mtu anajua limit zake. Hakuna chevauchement de tâches, hakuna kuingiliana katika kazi. Hapana. Huyu anajua mimi nimeanzia hapa, nimeishia hapa. Huyu naye anajua mimi nimeanzia hapa, nimeishia hapa, mwisho wangu ni hapa, siwezi nikaende zaidi hapa. Ndio maana ndoa za Wakristo ni ndoa zenye heri. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo, mwanamke Mkristo anajua na nafasi yake. Wamama wa Kristo, anzeni Ukristo kuanzia katika nyumba zenu. Ukristo hauanzie kanisani, hapana. Unaanzia katika nyumba yako, wewe na mke wako, wewe na mme wako na watoto wako. Anzeni kuishi kwanza Ukristo hapo. Amen, amen. Na ukitazama vizuri, matatizo mengi sana yanaanza upande wa wanawake, mengi sana, kutokutii neno. Sababu kumbuka tena hapa katika shamba la Edeni, nani aliyeanzisha na akaangusha? Mwanamke.
Kama leo tunaongea kuhusu vipodozi, kila siku tunajipiga, tunapigana, tunaambia wanawake acheni vipodozi, acheni vipodozi jamani, vipodozi sio kweli, vipodozi ni mbaya, vipodozi ni vibaya. Ni wanani tunawaambia hao? Wanawake. Wanawake. Na kila kitu nataka mjue hili ya kwamba kila kitu tunachohonya ni kwenye maandiko. Hatuonyi kitu sababu mtu fulani aliongea, hapana. Au hatuonyi kitu sababu ya ushuhuda wa mtu fulani, hapana. Hapana. Kwanza kwenye maandiko. Haleluya. Ndio maana tunahakikisha kwanza kila kitu kiko na msingi kwenye maandiko. Kama tunaonya kuhusu kuvaa wanawake kutokuvaa suruali, ni kwenye maandiko. Sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5 inakataza mwanamke kuvaa suruali. Kwa hiyo tunasimama kwenye maandiko. Kama tunaonya vipodozi ni kwenye maandiko. Sababu kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30 inaonyesha mwenye vipodozi ni nani. Amen. Vipodozi ni vya wambaraga. Soma Yeremia 4:30. Inaonyesha vipodozi ni vya akina nani. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 inaonyesha vipodozi ni vya Yezebeli. Kwa hiyo kama tunaonya vipodozi pia tunasimamia kwenye maandiko. Sasa usipotii hayo maandiko ndio mwanzo wa matatizo. Amen, amen. Kama tuna mapambo halisi ya mwanamke ni katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Ezekieli sura ya 15 mstari wa 20 hadi 40 inaongea kuhusu hao ni wazinzi, ndio watu ambao wanaweka vipodozi. Kama tunaonya kuhusu Christmas ni kwa sababu tunasimamia kwenye maandiko. Tunaposema Christmas sio sikukuu ya kweli, ni kwa sababu Yesu hakuzaliwa tariki hizo, na kuna sikukuu maalum ambazo Yesu aliruhusu tufanye na sio Christmas. Yesu kuna mambo aliyosema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sema amen. Katika Agano la Kale kulikuwa sikukuu nyingi, amen, ambazo leo hatuzisherekei. Kulikuwa Sabato. Sabato, ndugu zangu washika Sabato, Sabato sio siku ya ibada, ni siku ya sikukuu. Ilikuwa siku ya sikukuu, siku ya mapumziko, sio siku ya ibada. Ni washika Sabato sasa ndo wamekuja kubadilisha Sabato kuwa siku ya ibada, lakini kulingana na maandiko, siku ya Sabato na sheria za Sabato, Sabato sio siku ya kuingia kanisani, sio siku ya ibada. Na akaja Bwana wa Sabato ambaye ni Yesu Kristo. Leo hatusherekei Sabato. Kwa nini? Kwa sababu haiko katika Agano Jipya. Leo hatusherekei sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa nini? Kwa sababu haiko katika Agano Jipya na Bwana Yesu hakutuambia tuisherekee. Leo hatusherekee sikukuu ya majuma. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakusema tuisherekee. Leo hatusherekee sikukuu ya Pentekoste. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu hakutuambia tuisherekee. Leo hatusherekee sikukuu ya baragumu. Kwani? Kwa sababu Bwana Yesu hakutuambia tuisherekee. Kwa hiyo sikukuu ni nyingi sana, ila kuna moja ambayo Bwana alituambia fanyeni hii kwa kunikumbuka, ni katika Luka 22:19. Na ndio maana tunakula meza ya Bwana, ndio maana tunaoshana miguu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Yesu hakusema tusherekee sikukuu ya kuzaliwa kwake, hapana. Na pale zamani tayari watu walikuwa wanasherehekea sikukuu za kuzaliwa kwao. Herode mnajua hivyo, Herodia mnajua hivyo, walikuwa wanasherehekea sikukuu. Wafalme wote walikuwa wanasherehekea sikukuu za kuzaliwa kwao. Lakini Yesu hakusema kamwe eti msherehekee sikukuu ya kuzaliwa kwangu. Hakusema hivyo. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kusherehekea kile ambacho Yesu hakusherehekea. Sema amen. Kwa hiyo hili nimetaka tu nionyeshe kwamba kila tunalolifanya tunasimamia kwa maandiko. Na kupinga hayo maandiko ndo kupinga Mungu. Sasa mwanamke, sikia. Sikia kwa makini nafasi yako katika ndoa. Amen. Sikiliza. Nafasi ya kwanza ya mwanamke katika ndoa ni hii. Kila mwanamke ambaye ataolewa, ambaye ameshaolewa, ambaye yuko ndani ya ndoa sasa, ambaye yuko na mume wake hivi, nafasi yako wewe katika ndoa ya kwanza ambayo Mungu alikuweka yeye mwanzilishi wa ndoa, kazi yako ya kwanza, nafasi yako ya kwanza, eneo lako la kwanza, sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na yeye ndiye aliyepanga mahali pa kila mtu kukaa katika ndoa. Now your first place where you have to stay, where you have to be Eneo lako wewe mama katika ndoa kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16 na mstari hadi 17. Mwanzo 3:16 hadi 17. Mahali pako pa kwanza pa kukaa ni kukubali kutawaliwa kwanza. Nafasi ya kwanza ya mwanamke, kukubali kutawaliwa. Nafasi ya kwanza ya mwanamke ni nini? Kukubali kutawaliwa. Kila mwanamke katika ndoa nafasi yake ya kwanza ni hiyo, kukubali kutawaliwa. Binti ambaye hujaolewa, kumbuka ya kwamba ukiolewa na mme wako, maana yake unakubali kutawaliwa. Mme wako akutawale, akudominate. Na ukikubali kukaa hiyo nafasi yako, amani inakuja katika ndoa. Sababu Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa na yeye ndiye aliyepanga kila mtu nafasi yake. Nafasi ya kwanza ya mwanamke ni kukubali kutawaliwa, ni kutawaliwa. Ina maana nafasi ya kwanza ya mwanaume pia ni kutawala. Let's go slowly. Let's go slowly. Don't panic, my mama. Usipanic. Okay? Wewe ni Mkristo. Tusome neno. Tunaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Akamwambia mwanamke hivi, sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Mwanzo 3:16 17. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hii injili watu hawataki kuihubiri, lakini hii ndio injili halisi. Amen. Mama, I don't care who you are. Kama hukubali kutawaliwa na mme wako katika ndoa, hutaenda mbinguni. Lazima ukubali utawaliwe. Yani, it's in the Bible, sio mimi. Ni Biblia ndio imesema. Hiyo ndio nafasi ya kwanza ya mwanamke. Na matatizo mengi katika ndoa ni kwa sababu wanawake hawakubali kutawaliwa. Na nafasi waliowekwa na mwanzilishi wa ndoa ni kwamba wao watawaliwe. Ukubali mume wako akutawale. Mume wako awe bwana wako. Bwana maana yake nini? Okay. Katika lugha ya Kifaransa anasema monseigneur. Maana yake nini? Maana yake aliyenunua mtumishi. Katika Agano la Kale walikuwa wananunua watu sokoni. Si mnakumbuka Yusufu alivyonunuliwa na Potifa? Okay. Ina maana Potifa alikuwa bwana wa Yusufu. Mnakumbuka Eliezeri akimuita Abrahamu bwana wangu. Yaani bwana wangu, yani mtu ambaye mimi ninadependi kwake. Ndio maana nataka nakumbuka hili. Nataka niongee na wanawake wa Kenya hapa. Wamama wa Kenya. Wamama wa Kenya. Wamama wa Kenya. Acheni kuita waume zenu mzee wangu. Hapana. Nimeona hili Kenya, wanawake wote wanaita waume zao mzee wangu. Sio mzee wako huyu bwana. Huyo ni bwana wako. Bwana wako. Yaani mtawala wako. Ndio nafasi yako ya kwanza hiyo. Ukikubali kukaa hapo, amani inakuja. Na hakuna laana kubwa kama ya mwanamke anayetaka kujifanya kuwa mtawala. Hapana. Hiyo ni laana nzito sana kwa mwanaume. Mwanamke akitaka kujifanya kuwa mtawala ni laana kubwa kwa mwanaume. Wanawake walioko Ulaya ambako kuna masuala mengi sana ya haki za wanawake, nyinyi kama Wakristo hamtaishi kwa sheria za haki za wanawake, mtaishi kwa sheria ya neno. Na neno linasema mume wako akutawale. Kubali kutawaliwa. Sawa mama, kubali kutawaliwa. Kubali kuongozwa na yeye. Sio mimi, ni Biblia. Usipokubali kutawaliwa na mume wako katika ndoa, hapo ndo kuna chanzo cha matatizo.
Hapo ndo kuna mwanzo wa shida, sababu wa kwanza pia ndoa iliharibika kwa kutokutii neno, na hawa wengine pia ndoa zinaharibika kwa kutokutii hili hili neno. Mme wako asipokutawala, ina maana hutii neno la Bwana, na kutokutii neno ndio mwanzo wa kuharibu ndoa. Kutokutii neno ndio chanzo cha kuharibu ndoa ya kwanza, na hii nayo itaharibika sababu hutii neno. Kubali kutawaliwa. Ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 inasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Lazima uzae kwa, mbona unazaa kwa uchungu? Si unazaa kwa uchungu? Kwa nini sasa usikubali haya mengine? Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Tamaa yako yote iwe kwa mmeo. Ukitaka nguo nenda kwa mmeo, ukitaka sijui handbag kwa mmeo, ukitaka sijui nini kwa mmeo. You have to depend on him 100%. Hata kama unafanya kazi sawa, upaswe kuanzisha gharama wewe za pesa zako bila yeye ku approve, sababu he is the boss. Hallelujah. Yeye ndo anaongoza, yeye ndo viongozi sio wawili bwana. Kiongozi ni mmoja. He is the one running everything. Kwa hiyo you must be under the authority of your husband and accept it. Kubali hivyo. Because if you don't accept it, you will break everything down. Ni Biblia. Naye atakutawala. Sio hapo tu. Amen. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Haleluya. Sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 4. Sikiliza hapo. Inasema hivi. Sikiliza vizuri hapo. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kichwa cha kila mwanaume chini ya jua, kichwa chake ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Nisome kwa Kiingereza. But I would have you to know that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man. Kwa Kifaransa wanasema hivi: le chef de la femme c'est l'homme. Yaani bosi, kiongozi, mtawala wa wewe mwanamke katika ndoa ni mme wako. Hata kama umesoma kumzidia, yeye ndiye kiongozi. Hapo ni kama jeshini, masomo yako hayana kazi kwenye amri zangu. When I say do this, you must do that because I am the boss. Sema amen. Tusibishane. Tunabishana kwa nini? I told you to do this, you must do what I tell you to do. That's all. Sasa ukitii hilo neno, amani ipo. Usipotii hilo neno, unaingiza mvurugano. Kwani kwa sababu umetoka nafasi yako wewe. Kaa nafasi yako ya kutawaliwa. Haleluya. Nasoma mstari wa 4. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kila mwanamume anaposali au anapohutubu na amefunikwa kichwa, anaibisha kichwa chake. Ndio maana sisi hatunaga nywele nyingi sana hivi. Hapana. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Sikia kwa Kiingereza. But every woman that prayeth or prophesy with her head uncovered dishonor her head. Na kichwa chake ni nani? Si ni mwanamume? Kwa hiyo mwanamke anapohutubu na hafuniki kichwa, anaibisha kichwa chake. Maana yake nini? For that is even all one is she were shaven. Hii verse kuna wakati I will come to explain it more.
Kichwa cha mwanamke ni mwanaume, sawa? Kwa hiyo mwanaume ndiye kiongozi wa ndoa, sio mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapohutubu bila kufunika kichwa, anaibisha kichwa chake. Sikiliza hapo. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, hapa kuna mawili tu, aidha ufunike, aidha usifunike. Na kutokufunika maana yake kukata nywele. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, ina maana awe nazo. Sema amen. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Haleluya, haleluya. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. My God, my God. Mwanamke yeyote lazima awe na dalili ya kumilikiwa. This is the word of God. Kwa hiyo lazima ukubali kumilikiwa. Kumilikiwa na nani? Na mme wako, sababu yeye ndiye kichwa chako. Wewe ni kiwiliwili tu, yeye ni kichwa. Sasa unapofunika kichwa unaonyesha wewe si kichwa. Kwa hiyo mwanamke asipofunika kichwa anaonyesha yeye ni kichwa. Anapokifunika anakubali yeye si kichwa. Haya ndio maandiko, my friend. This is a Bible. Sijaongeza, sijapunguza hapo. Niko kwenye maandiko. Lazima ufunike kichwa kwa sababu wewe si kichwa. Na Mungu ndiye aliyekupa kifuniko cha kichwa chako. Sikiliza hapa, kifuniko ni nini? Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiana. Ila tuhukumiwapo twarudi na Bwana asije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanipo mpate kula mgoja nini? Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake. Hizo ni habari za meza ya Bwana. Naendelea. Sikiliza hapo, naendelea. 13. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Ndio maana tuna nywele ndefu, sababu ni aibu kwetu. Lakini mwanamke, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15, Mungu anataka kukwambia kifuniko chako. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. This is a Bible, my friend. It's very clear. Kiingereza wanasema hivi: But if a woman hath long hair, it's a glory to her, for her hair is given for her for a covering. Hair is given for a covering. Sasa si ndio Biblia hiyo? Kuna nyingine kuzidia hayo. Amen, amen. Kwa hiyo ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuhusu masuala ya kifuniko, imeongea vitu viwili tu. Imeongea nywele au kukata nywele. Basi hakuna kingine tofauti ya hapo, ni nywele au kukata nywele. Kwa hiyo kifuniko chako wewe ambacho Mungu amekupa ni nywele zako. Ndio maana tunaambia wanawake mtunze nywele zenu. Wanawake wakienda kuzimu sababu ya kutokufunika kichwa ni wale wanaokata nywele. Kwetu sisi kanisani kwetu, mwanamke akikata nywele, mwanamume ana ruhusa ya kumfukuza. Kwa nini? Kwa sababu ameaibisha mume wake. Lazima uwe na dalili ya kumilikiwa kichwani ya nywele. Ndio Biblia imesema. Biblia haisemi kingine hapa tofauti ya nywele. Nimesema hivi: lakini mwanamke akiwa na nywele ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Nywele ndo ziwe badala ya mavazi. Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 15. It's very clear here. It's very clear. The scriptures are very clear. Amen, amen.
Kwa hiyo lazima ukuze nywele zako. Kwa nini? Iwe dalili ya kumilikiwa. Kifuniko chako ni nywele zako. Tunza nywele zako. Yes, it's clear. It's clear. Amen, amen. Hallelujah. Na kwa nini hizo nywele unazo? Ili uwe na dalili ya kumilikiwa. Yaani ukubali kumilikiwa. Ndio maana sikubali na hatujakubali kamwe mwanamke kukata nywele. Yaani ukate nywele alafu uweke kitambaa. Wewe, hiyo kwetu ni issue kubwa sana. Sana tena sana. Kila, yani hupaswi kukata hata kadogo. Mwanamke sikiliza, hupaswi kukata kanywele hata kadogo. Utasema alafu zile ambazo zinakatika wakati ninachanua, sawa, zile hazina shida. Lakini mwanamke hupaswi uenda saluni ukate nywele. Biblia imekataa. Ni aibu kwako kukata nywele, sababu hizo nywele ndio kifuniko chako. Mungu amekupa hizo nywele ili ziwe kifuniko chako. I don't understand that. Hivi Mungu akitaka ampe mwanamke mwanadamu kifuniko atampa kitu gani? Si ni nywele zake tu. Kwa hiyo you have to make sure that una nywele ndefu, sababu hiyo ndio dalili ya kumilikiwa. Unaonyesha kwamba mimi namtii mume wangu, nafunika kichwa changu. Ndicho kifuniko cha kichwa chako. Ngozi ya mwanamke, ngozi hii ya kichwa cha mwanamke, ngozi ya kichwa cha mwanamke haipaswi kuonekana, sababu yeye lazima awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Ni nywele ndefu. Are you hearing what I'm saying? Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kumilikiwa. Hallelujah. My God, my God. Tusome tena hapo kwamba Mungu amekupa nywele ili ziwe badala ya mavazi. Hakuna mavazi mengine kichwani tofauti ya nywele. Kwanza, kwanza nywele. My friend, this is the Bible. Sio mimi, niparudilie tena. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 13. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Swali, kifuniko ni nini? Kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni nini? Maandiko yanasemaje kuhusu kifuniko? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Kifuniko na wanasema na nywele. Sasa kwa nini kuingiza mambo mengine hapa? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Mbona hiki ni Kiswahili? Kwa hiyo ukitoa zile nywele kichwani mwako, maana yake umetoa mavazi. Means mavazi ya kichwa chako wewe ni nywele zako. Kitambaa chako wewe ni nywele zako. Ulipewa zile nywele badala ya mavazi. Badala ya kofia ulipewa nywele, badala ya kitambaa ulipewa nywele, badala ya mengine yote ulipewa nywele. Tunza kwanza nywele zako. Ndiyo kitu ambacho ulipewa na Mungu ili iwe alama ya ishara ya kumilikiwa kichwani. Ndo Biblia hii. Au una verse nyingine ambayo inaongea kuhusu kitambaa? Sawa, sikatai mwanamke kuvaa kitambaa, eti mwanamke asivae kabisa, asivae. Hapana. Hata mimi mke wangu anavaa kitambaa. Sawa, mimi myself, my husband, kuna wakati anavaa kitambaa. I don't have any problem with that. Lakini sio hicho ndio kifuniko. Sawa? Hai. And she knows that. Hata watoto wangu kuna saa wanavaa kitambaa. I don't have any problem with that. Wanavaa, haina shida. Lakini sio hiyo ndio kifuniko. Kifuniko anachosema Mungu ni nywele zako. Sawa? Kifuniko anachosema Mungu ni nywele zako. Ndio Biblia hii hapa. Lakini akitaka leo navaa kitambaa, mimi sina shida, siwezi ingilia hilo. Wala sio dhambi yeye kuweka kitambaa kichwani. Sawa, anafanya kazi zake, anaweka kitambaa kwa kulinda nywele zake. Haina shida, haina problem. Lakini kifuniko ni nywele zako. Tunza vizuri nywele zako, zipake mafuta mazuri. Ndiyo Biblia hii. Hakuna verse nyingine ya kupinga hii.
Mama, ukidharau nywele zako eti sababu unavaa kitambaa, utajikuta unaenda kuzimu kwa kukosea mume wako adabu. Na mwanamume ndio anapaswa kukesha kwa hili, kwa sababu yeye mwanamke anafanya hivyo kwa ajili ya kutii mume wake. My God. Hallelujah. Mama, mama, mama. Twende katika kitabu cha Waefeso. Unasikia nafasi yako mwanamke? Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Nasoma hapo. Sikiliza vizuri hapa mwanamke. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mnachoombwa wanawake ni kutii. Kutii ndio nafasi yako ya kwanza hiyo. Yaani first place ni hiyo, kutii. Kutii. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. My God. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mama sema amen. Mama sema amen. Kwa hiyo unachoombwa mwanamke cha kwanza ni kutii mume wako. Hapa ndo kuna chanzo cha matatizo mengi katika ndoa. Wanawake hawatii waume zao. And this is what brings the problem in our marriage today. Wanatoka nafasi zao. Nafasi yako wewe ni kutii na ni kutawaliwa, ni kunyenyekea. Utii. Nafasi ya kupenda ni ya mwanaume ndio aliyeambiliwa apende mke wake kama Kristo anavyolipenda kanisa. Akupende, akubembeleze, akupe mahaba. Ye ni mwanaume ndio atakupenda, ila wewe tii. Akikwambia B fanya B, akikwambia C fanya C. Acha maubishi, tii. Sawa mama? Tasema leo mchungaji ni mkali. Wakolosai sura ya 3. Haleluya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18. Sikiliza hapa mama. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Wake, tii mume wako. Aya 19. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Voilà. Maintenant c'est du côté de l'homme d'aimer sa femme. C'est l'homme maintenant qui doit aimer sa femme. Lakini mwanamke ameambiliwa tii, you must obey to your husband. Amen, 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 amen. Hallelujah. Kwa hiyo Biblia imeweka kila mtu nafasi yake tayari. Shida ni kwamba watu hawakae nafasi zao, ndio matatizo katika ndoa. Sasa wewe kama Mkristo, mama, wewe kama Mkristo lazima uishi kulingana na neno. Kaa nafasi yako kulingana na neno. Tii mume wako. Na yote hayo ni katika upendo, eh? Hakuna mtu hapa ambaye atajifanya kuwa dikteta wa mwingine. Simaanishi hivyo mimi. Hakuna mwanamume hapa mwenye akili timamu atafanya mke wake kama vile kikanyagio cha kuingia kwenye mlango. I don't mean that. Nataka mwanamke akae nafasi yake katika ndoa na mwanaume naye akae nafasi yake katika ndoa. Na nafasi ya mwanamke katika ndoa ndio hiyo, ukubali kutawaliwa na mume wako kwanza. Sababu ni maandiko. So kila mwanamke ambaye hakubali kutawaliwa ndo analeta fujo katika ndoa. Hakuna tatizo nyingine kubwa kama hilo. Hilo ndilo tatizo kubwa tulilonalo leo, ya kwamba wanawake hawakubali kutawaliwa. Nilikuwa ninasema tusome hapa katika kitabu cha Petro wa kwanza, sura yake ya 3 na mstari wa 7. Inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusikiliziwe. Kwa hiyo mwanaume unaombwa kukaa na mke wako kwa akili. Use your brain. Use your brain to stay with that wife. Lakini kikubwa ni kwamba kumpa mke wako heshima. Lazima umheshimu mke wako kama chombo kisicho na nguvu. Lazima umpende mke wako. Ndio maana nimesema tangu mwanzo, mwanaume anayepiga mke wake huyo anachanganyikiwa akili. Hakuna mwanamume halisi mwenye akili timamu ambaye atapiga mke wake.
Hapana. Mwanamume anayepiga mke wake amechanganyikiwa akili. Mwanamume mzima hawezi akapiga mke wake, sababu ni kwa sababu mke wake na yeye ni mwili mmoja. Kwa hiyo ukipiga mke wako ni kama unajipiga mwenyewe. Haleluya. Na kila mwanaume lazima akubali majukumu yake na lazima akubali kulibeba familia yake. Lakini leo sitaki kuongea sana kuhusu wanaume, nataka niongee pia sana kuhusu wanawake. You have to accept it. Sasa tatizo ilianzia wapi? Nikupe mfano mmoja wa mwanamke mmoja ambaye alikataa kutii mume wake na matatizo yakaja. Ukisoma katika kitabu cha Esther, naona saa zimekwenda, nimeshaeneza lisali moja tayari. Ukisoma katika kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 22, mfano wa mfalme Ahasuero na malkia Vashti. Tatizo lilianzia wapi? Hapo kutokutii. Mfalme Ahasuero aliita mke wake kwa amani kwamba aje ajionyeshe mbele ya watu, watu waone jinsi gani alivyo mrembo. Lakini Vashti akakataa. Amen. Vashti alipokataa ndo mwanzo wa tatizo ikaingia, na ndo hapo kulikuja kuolewa kwa Esther. Tusome hapo katika kitabu cha Esther, tutaishia hapo leo katika kitabu cha Esther sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Tusome hapo, au tuanze kwenye mstari ili kwamba tukomboe muda hapa, Tuanze kwenye mstari wa 9, mstari wa 8. Mstari wa 9. Naye Vashti malikia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Ahasuero alikuwa upande mmoja na wanaume, sababu mfalme aliita sikukuu, watu wakakaa pale miezi wanakula na kunywa. Kwa hiyo mfalme akawa na wanaume upande fulani. Sawa, waalikwa wote wanaume walikuwa kwa mfalme upande fulani. Waalikwa wote wanawake nao walikuwa na malikia, yani Vashti upande fulani, upande mwingine. Ndio hapo nasema tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Meumani, Bizda, Harbona, Bigta, Abagta, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mfalme akamua watu, mwende mwite mke wangu, watu waone mke wangu, batu bamone wane machi byale wangine byasowaka soyo bucha batu soyo bucha wane machi acho ono. Amen. Kwa furaha tu na divai kidogo imeshaingia kichwani, akatuma watu waende waite mke wake aje waone jinsi alivyo mrembo. 12, Esther 1:12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Vashti baada ya kuitwa na mfalme akakataa. Unaona akili za wanawake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshish, Meres, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyeje Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vilivyoamuriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Vashti hakukosea mfalme tu, alikosea mfalme na maakida wote na raia wote. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakapoonwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia wataambia vivi hivi maakida wote wa ufalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya kifalme Nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke ya kwamba Vasti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwenye mwema kuliko yeye. Basi mbio ya mfalme itakapopigwa, itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa wake wote wataheshimu. Sikia sasa hapo, sikia hii 20, Esta 1:20. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa wake wote watawaheshimu waume zao wakubwa kwa wadogo. Kukosa adabu kwa Vasti, kukosa kutii ndo kulifanya Vasti aondolewe umalkia. Kukosa kutii. Mme wako anakuita watu wakuone, wewe unakosa kutii, akatolewa umalkia. Ndo kuolewa kwa Esta. Sasa hapo ndo Esta akaolewa. Yaani ukiona matatizo mengi walioyapata wanawake katika maandiko ni kukosa kutii. Hapo ndo kuna tatizo. Mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Mme wako hana haja ya vitu 5 6 kutoka kwako. Ana haja ya kitu kimoja tu, umtii. Kwanza umtii. Akikwambia nenda, nenda. Akikwambia usiende, usiende. Umtii, ukubali kutawaliwa, ukubali kukanyagwa, ukubali kupondwa pondwa. Tulia, wewe si Mkristo. Hey, tulia. Vumilia machungu hayo. Unasema, mchungaji akiniambia yaliyo kinyume ya neno. Nilisema akikwambia yaliyo kinyume ya neno hapana. Huwezi kubali yaliyo kinyume ya neno. Lakini kubali kumilikiwa, kubali kutawaliwa, kubali kukanyagwa. Kubali hilo. Kubali kufinywa finywa. Sababu yeye ndiye Bwana, yeye ndiye kiongozi. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya kwanza ya mwanamke katika ndoa. Nafasi ni nyingi sana. Sijagusa zingine. Nimesema nitagusagusa zile muhimu muhimu, na nimeanza umuhimu na hiyo. Ya kwanza, nafasi yako mama katika ndoa ni kukubali kutawaliwa na mme wako. Na mwanamume yeyote atakayekubali kutawaliwa na mke wake hataenda mbinguni. Usikubali mwanamke akutawali katika ndoa. Jamais au grand jamais. Ni kinyume ya maandiko. Hakuna mwanamume dume mwenye akili timamu atakubali kutawaliwa na mwanamke. Hapana. Mrudishe kwenye neno, mrudishe kwenye maandiko, mweke chini, muonyeshe neno linasemaje. Lakini hapana kupiga mke wako, hapana kumtusi, hapana kumkosea adabu. Ongeeni kwa upendo, kwa akili na adabu na heshima kama yasemavyo maandiko, lakini kama mwanaume. Amen. Sisi ni Wakristo, lazima tuongozwe na neno na lazima tuishi kulingana na neno. Sababu gani? Sababu bila kutii ile neno na bila kuishi kulingana na ile neno tutaangamia. Amen, amen. Mama, hata uvai suruali, hata wewe ni mlokole jinsi gani, kama hutii mme wako bado unafanya kazi bure. Kwa hiyo lazima ukubali kutii mme wako. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki. Niruhusini nimalizie hapa leo. Leo tuna ibada la maombi. Asante sana, Bwana wabariki. Kwa heri, mbaki na amani ya Bwana. Amen.